Upande wa utetezi katika kesi inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akiwemo mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe, ameieleza mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kuwa inayo mamlaka ya kuiahirisha kesi ya jinai namba 112 kwa kipindi kisichozidi siku 30 kwa kuwa washtakiwa wapo nje kwa dhamana. Wakili wa utetezi Peter Kibatala amesema hayo mbele ya mahakama ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbard Mashauri wakati wa usikilizwaji wa maombi yao, ambapo wanaomba mahakama iahirishe kesi hiyo hadi rufaa yao itakaposikilizwa. Upendo Michael anatuarifu zaidi.
Kwa mujibu wa Kibatala, rufaa hiyo inatokana na maamuzi ya Mahakama Kuu ya kutupilia mbali maombi ya mrejesho ya kutaka mahakama hiyo kupitia maamuzi yote ya shauri hilo yanayotolewa na Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu. Kibatala amedai kuwa wametumia kifungu cha sheria namba 225 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili kinachobainisha mamlaka hayo kwa mahakama hiyo. Hata hivyo, wakili mwandamizi wa serikali Faraja Nchimbi amedai kuwa maombi hayo yaliyowasilishwa na upande wa utetezi yamekosa misingi ya kisheria, hivyo kuiomba mahakama hiyo kutupilia mbali maombi hayo. Pia amedai kuwa hakuna kipya ambacho hadi sasa upande wa utetezi umewasilisha mahakamani hapo, kwa kuwa mara kadha wamekuwa wakiwasilisha maombi tofauti na mahakama kuyatupilia mbali. Baada ya hakimu kusikiliza pande zote mbili, akaahirisha kesi hiyo hadi Agosti 23 ya mwaka huu, ambapo maamuzi yatatolewa kama kesi hiyo iahirishwe au la, huku pia kesi ya msingi ikiahirishwa hadi Agosti 23 mwaka huu. Washtakiwa wote wanakabiliwa na jumla ya mashtaka 13 likiwemo la kufanya mkusanyiko usio halali. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine ni katibu mkuu wa chama hicho Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu bara John Mnyika, naibu katibu mkuu Zanzibar Salumu Mwalimu, mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko, mbunge wa Tarime vijijini John Heche, mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya, mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa na mbunge wa Kawe Halima Mdee. Wakati huo huo, mahakama ya hakimu mkazi Kisutu imeahirisha kesi inayowakabili watuhumiwa 13 wa uhujumu uchumi hadi Septemba 4 mwaka huu kutokana na kutokukamilika kwa upelelezi. Watuhumiwa hao wanakabiliwa na mashtaka matano yakiwemo utakatishaji wa fedha ya zaidi ya shilingi milioni 150 kwa kutumia miamala ya fedha ya simu na kutuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu kwa lengo la kushawishi kutumiwa fedha isivyo halali. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.